Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema kwamba Marekani inafedheheshwa na uongozi wa Iran. Kansela huyo amesema haoni ni mkakati gani wa kujiondoa kwa Marekani katika vita vyake na Iran, akiitaja Marekani kama taifa zima linafedheheshwa na uongozi wa Iran. Kansela huyo wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz hapo awali aliona kwamba hakukuwa na sababu ya Marekani kuingia vitani ikishirikiana na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hata wakati ambapo kulikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea. Kwa sasa sioni ni mkakati gani wa kutoka kwa Marekani, Merz alinukuliwa akisema kupitia shirika la habari la Reuters. Akizungumza na wanafunzi huko Marsberg huko Rhine Kaskazini Westphalia, Merz alisema wa Iran ni wazi wanafanya mazungumzo kwa ustadi sana na ni wawazi kuwa wana nguvu zaidi kuliko wazo moja. Tangu mazungumzo yalipoanza kati ya Marekani na Iran katika kipindi cha miaka 2015 ambapo ulikuwa ni utawala wa Barack Obama, maafikiano yalikuwa ni kwamba wa Iran hawakupaswa tena kuzalisha silaha za nyuklia, lakini utawala wa rais wa Marekani Donald Trump alipoingia madarakani katika awamu yake ya kwanza aliondoa Marekani katika JCPOA. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump aliendelea kuwa na uhasama na Iran na hata kufikia hatua ya kutishia kuishambulia Iran. Hata hivyo, katika awamu yake ya pili, rais huyo wa Marekani aliingia madarakani huku akiitaja Iran kama adui mkubwa ambaye alipaswa kupambana naye wakati wote, na aliwahakikishia ulimwengu kwamba anataka kuondoa kabisa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, yalifanyika mazungumzo mwaka 2025 katika kipindi cha mwezi Juni, lakini wakati mazungumzo hayo yakiendelea kuhusu suala la nyuklia la Iran, ni wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump alifanya mazungumzo na Israel kwamba lazima Iran ishambuliwe na kuondolewa utawala wake. Vita hivi vilidumu kwa siku 12 bila mafanikio kwa upande wa Marekani, huku rais wa Marekani Donald Trump akijivisha utukufu wa kuharibu mfumo wa nyuklia wa Iran, kwamba Iran haitakuwa tena na silaha za nyuklia. Lakini baadaye taarifa zake zilikuwa ni uongo mtupu. Hata baadhi ya maafisa wake walimwambia kwamba hatukuweza kufanikiwa mpango wa kuharibu nyuklia ya Iran. Rais wa Marekani aliagiza ndege za B-2 kwa kutumia makombora ya Bunker Buster kushambulia vinu vya nyuklia vya Fordow, Natanz na Isfahan, lakini majaribio yake hayakufanikiwa. Na hata baadaye rais huyo wa Marekani katika mwaka 2026 akaingia katika mgogoro mwingine na wa Iran, lakini mpango wake ulikuwa ni kuhakikisha anauondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata moja kati ya kujisifu kwake ni kumuua kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Kumuua kiongozi huyo mnamo Februari 28, siku ya kuanza mashambulizi, licha ya kwamba kulikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea, yamemfanya rais huyo kujiona kwamba ameshaimaliza Iran. Lakini mpaka sasa bado rais huyo wa Marekani akishirikiana na waziri mkuu wa Israel wanahangaika kupambana na wa Iran. Iran ina jeshi kubwa, Iran ina teknolojia ya kisasa ya hali ya juu katika mapambano, na historia inaeleza kwamba Wajemi ni moja kati ya watu ambao walipambana kwa muda mrefu na hata kuwa na himaya katika ulimwengu huu, na hivyo hawapo tayari kuipiga magoti dhidi ya utawala wa kigeni. Ndicho kinachotokea wakati huu. Hata baadhi ya raia wakinukuliwa na vyombo vya habari wakisema rais wa Marekani ataweza kuiteka Iran, labda wauliwe watu wote katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran na abaki mtu mmoja au kusiwe kabisa na mtu yeyote, ndipo ambapo ataweza kuichukua Iran na kuifanya anavyotaka. Sasa kuuawa kwa Ayatollah Ali Khamenei hakukusababisha rais wa Marekani na waziri mkuu Netanyahu kufanikiwa malengo yao ya kuondoa utawala, na hata wakati huu Kansela Friedrich Merz anasema hakukuwa na faida yoyote ya kumuua kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwani utawala umebaki pale pale na hata mazungumzo hakuna kinachoonekana kuendelea hadi wakati huu. Ni kama vile rais wa Marekani Donald Trump anazidi kufedheheka, ndicho ambacho anasema Bwana Friedrich Merz. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aliyesema Marekani inazidi kufedheheshwa na uongozi wa Iran na hakuna namna ambayo inawezekana kuliko mazungumzo ya kumaliza vita hivi. Lakini kinachotokea wakati huu ni vitisho vikali kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump kuwatisha wa Iran, huku wa Iran wakisema wao wapo tayari kwa mazungumzo, lakini wapo tayari kwa ajili ya vita.
Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu.